Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya tatu ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Dominika hii imepewa jina la Dominika ya neno la Mungu na Baba Mtakatifu Francisco kupitia waraka wake wa kitume Motu Proprio Aperuit Illis. Aliwafunulia akili zao ya tarehe 30 mwezi wa 9 2019 katika kumbukumbu ya miaka 1600 baada ya kifo cha Mtakatifu Yeronimo, jalimu na gwiji wa maandiko matakatifu. Lengo ni kuwakumbusha waamini umuhimu wa thamani ya neno la Mungu katika maisha yao ili kujijengea utamaduni wa kulisoma, kulitafakari na kuliishi. Zaidi sana ni kusisitiza umuhimu na uhusiano uliopo kati ya liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi Takatifu katika sadaka ya misa takatifu. Neno la Mungu linatusaidia kumtambua Kristo katika Ekaristi Takatifu, katika kuumega mkate, Ekaristi Takatifu, mwili wa Kristo ulio chakula chetu cha kiroho. Ndiyo maana Mtakatifu Yeronimo aliweza kuandika, kuto kujua maandiko matakatifu ni kuto kumjua Kristo. Kumbe tunapoadhimisha Dominika hii tunatafakari umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya kanisa na maisha ya Mkristo binafsi, kama masomo ya Dominika hii yanavyodhihirisha, hasa somo la kwanza na Injili. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Nehemia, Ezra anasoma neno la Mungu, Torati, mbele ya wana wa Israeli waliorejea toka uhamishoni kama ishara ya kufanya upya agano la Mungu wao. Historia inasimulia kuwa Ezra kuhani alikuwa mmoja wa washauri wa mfalme na Nehemia mwandaji wa divai kwa ajili ya mfalme walipokuwa uhamishoni. Baada ya Waisraeli kurudi toka uhamishoni, walitumwa kwenda Yerusalemu kuwahamasisha watu kuishika sheria ya Musa na taratibu za ibada ili wasigeukie miungu mingine ambayo ilikuwa si salama katika maisha yao ya kisiasa. Na hivyo jambo lingine ni kusimamia upya ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu. Kumbe Nehemia na Ezra walifanya kazi pamoja kuhakikisha miundombinu ya kiutawala wa kisiasa, kiserikali na kidini inaimarika. Walipofika Yerusalemu, waliitisha kusanyiko la watu, wakawasomea Torati ili kuwakumbusha mambo makuu aliyotendea Mungu na namna wanavyopaswa kuishika na kuishi. Watu waliposikia waliitikia amina, amina. Wakainua mikono yao juu, kisha wakainama vichwa vyao, wakamsujudia Bwana kifudifudi. Lakini zaidi sana wakalia kwa uchungu, kwa sababu mioyo yao ilichomwa na maneno ya Torati yaliyowakumbusha upendo wa Mungu kwao, ambao wao waliupuuza na kuudharau kwa kutoifuata Torati, kwa kuishi kinyume na maagizo ya Mungu walipokuwa uhamishoni. Ezra kuhani mwandishi akawafariji na kuwatia moyo na kuwakumbusha kuwa siku ya Sabato ni takatifu kwa Bwana Mungu wao, wasiomboleze wala wasilie, bali wale na kunywa, wakimshukuru na kumsifu Mungu kwa kutenda matendo mema. Baada ya tukio hili, watu wote kwa pamoja walifanya maamuzi kuishika tena sheria ya Musa, kuachana na tamaduni za kipagani, ikiwa ni pamoja na kuwaacha wanawake waliooa kipagani waliosababisha kuabudu miungu mingine, kuchangia maendeleo ya hekalu jipya na kuboresha ibada katika hekalu, ikiwa ni pamoja na kuwategemeza makuhani wao. Watu wakabadili mfumo na mtindo wa maisha, wakaishika sheria ya Musa, wakamwabudu Mungu wao wa kweli. Wakati huu ndipo vitabu kadhaa vya Agano la Kale vilivyoandikwa na kuwekwa wazi mbele ya watu. Ni mwaliko kwetu kulisoma na kuliishi neno la Mungu. Tusizisahau sheria na maagizo yake kamwe katika maisha yetu, popote pale tunapokuwa na pale tunapoishi. Somo la pili la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto ni mafundisho ya Mtume Paulo juu ya umoja wa kijumuiya na wa kanisa. Paulo analinganisha jumuiya ya waamini na mwili wa mwanadamu unavyoundwa na viungo vingi, na kila kimoja kina umuhimu wake katika kuujenga mwili mzima. Hakuna kiungo kisicho cha maana wala umuhimu kiasi cha kudharauliwa. Paulo analinganisha kanisa na mwili wa kiroho, ambapo Kristu ni kichwa chake na waamini sehemu za huo mwili, kila mmoja akiwajibika kuchangia kuujenga huo mwili mmoja kwa namna yake. Hakuna asiye wa muhimu katika ujenzi wa mwili wa Kristo, yaani kanisa. Kila mbatizwa anazo haki na wajibu wa kutekeleza. Zaidi sana, karama tunazojaliwa kwa kila mmoja zote ni kwa ajili ya manufaa ya huo mwili mmoja, yaani kanisa. Hivyo kila mmoja anapaswa kutumia vyema karama na vipawa alivyojaliwa kwa maendeleo ya jumuiya ya waamini, kwa manufaa yake na manufaa ya wengine, ili kwayo Mungu atukuzwe nasi tuweze kutakatifuzwa. Injili tunayosoma mwaka si wa kiliturujia ni ya mwinjili Luka, mwandishi pekee wa Injili asiye Myahudi, mtu wa mataifa, mpagani, tabibu wa Antiokia aliyeongokea Ukristo. Sehemu tunayosoma katika Dominika ya tatu imegawanyika sehemu kuu mbili.
Sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya 4 aya ya 14 hadi 21. Sehemu iliyobaki ya sura ya kwanza aya ya 5 hadi aya ya 80 na sura ya pili na ya tatu zinazohusu habari za kuzaliwa kwa Yesu na Yohane Mbatizaji tulizisoma kipindi cha Majilio na Noeli, na sehemu ya kwanza ya sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13 ni sehemu ya majaribu ya Yesu jangwani tutakayoisoma kipindi cha Kwaresima. Katika sehemu hii ya kwanza, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4, Luka anaonyesha kuwa hakumfahamu Yesu kwa kukutana naye wakati wa maisha yake hapa duniani. Hata hivyo, habari za Yesu alizoziandika ni za kweli kwa sababu amefanya utafiti wa kihistoria kwa usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo na kutuandikia kwa utaratibu ili nasi tupate kujua hakika za habari za Yesu, mafundisho yake, nasi tuweze kuamini. Luka alikuwa mtunza kumbukumbu wa Paulo katika safari zake za kimisionari. Kumbe amejifunza kwa Paulo habari za Yesu na za mitume na kuziandika katika Injili na kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kuhusu habari za kuzaliwa kwa Yesu na Yohane Mbatizaji, mapokeo yanasema alipata masimulizi haya kwa Bikira Maria, maana wakati anaandika Bikira Maria alikuwa bado hai. Katika sehemu ya pili ya Injili ya Dominika hii ya tatu ya mwaka C, Luka sura ya 4 aya 14 hadi 21, Yesu anasoma neno la Mungu katika sinagogi la Nazareti siku ya Sabato. Itakumbukwa kuwa baada ya kubatizwa na Yohane mtoni Yordani, Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu mpaka jangwani, akajaribiwa na Shetani. Baada ya hapo alianza kazi ya kuhubiri na kufanya miujiza sehemu mbalimbali. Habari hizi zilifika Nazareti, kijijini kwake alikokulia. Naye aliporudi siku ya Sabato alienda kusali. Kwa kuwa alishasikia habari zake, walimwomba naye asome neno. Wakampa chuo cha nabii Isaya, naye akasoma palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia habari njema maskini. Alipomaliza kusoma, alikifunga chuo. Hii inaonyesha kuwa amefunga na kukamilisha Agano la Kale na kufungua ukurasa wa Agano Jipya. Kisha aliwaambia watu kuwa maneno yale yametimia walipoyasikia. Hii ni kusema kuwa yeye ni mpako mafuta wa Bwana, nabii, mfalme na kuhani wa Agano Jipya na la milele. Amekuja kuwatangazia watu habari njema. Kumbe tunaona kuwa neno la Mungu linakuwa hai linaposomwa na kusikilizwa katika kusanyiko la kiliturujia kama alivyofanya Ezra katika Agano la Kale na Yesu katika Agano Jipya. Baada ya kusomwa na kusikilizwa, neno la Mungu lahitaji kumegwa kwa njia ya mahubiri na watu ambao Mungu anawachagua na kuwaangazia, wawagawia watu, kila mmoja apate sehemu yake inayomwangukia. Ndiyo maana baada ya Ezra kulisoma neno, Nehemia na Walawi waliwafundisha watu, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Nasi tunapaswa kusikiliza kwa makini neno la Mungu linaposomwa na mahubiri yanapotolewa ili kupata ujumbe unaotuhusu. Waisraeli walisikiliza neno la Mungu liliposomwa tangu asubuhi hata saa 6 mchana. Baadaye Walawi wakaanza mahubiri kulifafanua neno. Basi tunapaswa tuwe na hamu ya kulisikiliza neno la Mungu katika mahubiri ili kila mmoja apate sehemu inayomwangukia kadiri ya maisha yake. Neno la Mungu ni habari njema ya furaha, kama kiitikio cha wimbo wa katikati kinavyosema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi; maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Yesu anasisitiza, amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nabii Amosi aliwahi kusema, nyakati zaja ambapo nitawatumia watu njaa, si njaa ya chakula au kinywaji, bali njaa ya kusikiliza neno la Mungu. Amosi sura ya 8 aya 11. Tunahitaji neno la Mungu litushibishe, lituponye na udhaifu wetu, tuweze kuishi kwa furaha. Neno la Mungu linapaswa liwe dira ya maisha yetu, si la kusikiliza tu, bali ni la kuishi. Baada ya Walawi kumaliza mahubiri, waliwaambia watu, enendeni mkale vilivyonona na mkawapelekee na wale wasio na kitu. Neno la Mungu linapaswa lilete mabadiliko katika maisha yetu, liletee faraja, matumaini na kutuondolea huzuni. Neno hili litujulishe mapenzi ya Mungu na kuyaongoza maisha yetu tuishi kama jamii moja. Neno hili litupatie maisha mazuri hapa duniani na baadaye mbinguni, kwani Kristo anasisitiza, maneno niliyoambia ni roho tena ni uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.